Shalom, shalom, brothers and sisters. Shalom, mabibi na mabwana. First of all, we pray the Lord because we have finally been monetized. Sub-Sahara Israelites YouTube channel has been finally monetized. Channel yetu ya Sub-Sahara Israelites imekuwa monetized officially ya YouTube. Within few months, less than 6 months, we got all the minimum requirements to be monetized. So we are now on a partners program. Thank you for subscribing. Thank you for being watching all the Sub-Sahara Israelite lessons. Asante kwa kusubscribe. Asante sana kwa kutazama masomo yetu yote ya Sub-Sahara Israelites. Na sasa tumekuwa monetized kwa ajili ya taifa. And now we are monetized for the benefit of the nation. As we already said, our channel will be a national channel. You see we are above 1,000 subscribers. Kama tulivyosema, channel yetu itakuwa channel ya taifa, na kama mnavyoona tumefikisha zaidi ya subscribers 1,000. Thank you very much everyone, asanteni sana wote. And yesterday na jana, the day when we were monetizing, when our YouTube was officially monetized, akati YouTube yetu imekuwa monetized kwa mara ya kwanza, it was a coincidence aligning with my birthday, even though I don't celebrate birthdays, but the date which, according to this Gregorian calendar, has been put as my day of birthday. So I just put this post. Kwa hiyo ilikuwa imefanana siku yangu ambayo sisherekeagi birthday, lakini siku ambayo ilifanana ile siku ambayo kwa wale wanaosherehekea birthday inakuwa inafanana nayo. So I put this message there. Kwa hiyo niliweka hii message hapo so as we can see the essence so as ili tupate maana kamili ya hii hatua, so we can see the essence of this step. So I wrote this comment: "Today I turn 33." Leo nimetimiza miaka 33. The age our King Yesu gave his life for all Israelites. Umri ambao mfalme wetu Yesu alitoa uhai wake kwa Wanaisraeli wote. Black people with woolly hair, watu wote weusi hawa Wabantu na makabila yote Sub-Sahara wenye ngozi nyeusi au brown pamoja na nywele za kondoo inaitwa woolly hair. To be saved, ili waokolewe. The day Sub-Sahara Israelites National TV is officially monetized is also the day, which was yesterday, 13th of July 2026. Pia ilikuwa ni siku ambayo Sub-Sahara Israelite National TV ilikuwa monetized. I don't celebrate birthdays, neither do Israelites. Sisherekeegi birthdays wala Wanaisraeli hawasherekeagi birthday. But I celebrate the coincidence, the prophetic pattern again, that the 12 tribe of Israel work together as one team. Lakini nasherekea ile mgongano kwamba ile tarehe ambayo niliwekewa kama tarehe yangu ya kuzaliwa imefanana pia na siku ambayo Mungu ametupa zawadi hii ambayo imeleta hatua mpya kwamba Wanaisraeli makabila yote 12 yameshirikiana pamoja, wamefanya kazi pamoja kubuild channel yao chini ya miezi 6 imekuwa na more than 1000 subscribers, imepata subscribers zaidi ya 1,000, lakini pia but also views zaidi ya 30,000, many views, which now ambayo sasa ikatupa nafasi, it gave us the opportunity to be among the partner program, tuwe katika partner program. So I was celebrating that, nilikuwa nasherekea hiyo prophetic pattern kwamba niliona ni heshima kubwa na ni jambo ambalo we all have to note that we made this step on this day. So I kept on writing, nikaendelea kuandika. Let's keep our nation first, tuendelee kuweka taifa letu kwanza.
Just like our King Yesu gave his life for the nation of Israel. Kama mfalme wetu Yesu alivyotoa uhai wake kwa ajili ya taifa la Israeli, sisi Wanaisraeli watu weusi na brown pamoja na makabila yote Sub-Sahara na ndugu zetu wa diaspora. Yes. The end of personal benefiting alone is over. The end of only having YouTube, private YouTube channels of benefiting few people is over. Muda wa kuwa na YouTube channels za kitaifa zinazofundisha masomo ya utaifa wetu lakini zinafaidisha watu wachache umeisha, kwa mantiki ya kwamba sasa Mungu ametuletea kitu cha pamoja. The era of that personal, just personal YouTube channels serving personal agenda is over, and the money going to personal people is over, imeisha. Now is the beginning of, na sasa ni mwanzo wa Acts 2:44, mwanzo wa Matendo ya Mitume 2:44. All the believers were together and had everything in common. Wanaisraeli wote au waamini wote walikuwa pamoja na walikuwa na vitu vyote shirika. Happy National TV Monetization Day, Sub-Sahara Israelites. Happy National TV Monetization Day, Sub-Sahara Israelites. Happy National TV Monetization Day, Sub-Sahara Israelites. In the beginning of Acts 2:44, Arsareth Commonwealth, na mwanzo wa kushirikiana kama taifa kwenye masuala ya uchumi wetu pia, kwamba sasa tuna YouTube yetu ambayo ni ya kwetu sote, tunachokipata chote tunagawana sote kwenye makabila yetu na kwenye ngazi ya kitaifa. So whatever we get will be reported in the Congress and will be distributed to the tribes and also to the national leadership as per the agreements of the Congress. Kila kinachopatikana kitakuwa kinatangazwa bungeni, lakini pia kitakuwa kinatumika kwa ajili ya kazi za kitaifa kwenye makabila na ngazi ya kitaifa. So happy National Monetization Day. Happy National Monetization Day. We have achieved one of our financial pillars. Tumeachieve pillar moja ya kwenye financial pillars zetu zote. And I had wishes from many of our brothers, like you see my brother Dinano here, and many of them I cannot open the comment section now, na wengi wao sitafungua comment section sasa hivi, but I just want to say happy National TV Monetization Day. We have achieved one of the agreed pillar of our nation. Tumeweza kutimiza pillar yetu mojawapo ya National TV. So this was the 12 Tribes of Israel National Treasury. Namna ambazo tulifuma mfumo wetu ya kuwa kama wizara yetu ya fedha. So you see the National TV Sub-Sahara Israel YouTube channel. Hii ilikuwa one of the agenda. This was, ilikuwa ni mojawapo ya agenda au sehemu ya kupata. So national leadership of the 12 tribes unity shared by the 14 tribes, which are the 13 tribes plus national leadership. Inagawanywa, itatumika kuwafaidisha makabila yote 14. Why is it 14? Why is it written 14? Because we count Ephraim and Manasseh as two tribes, but also count Dan separately. And also we count the national leadership as servicing the whole tribes together. So any monetary benefit will go to serve the whole nation, and this pillar has been achieved. Huu upande umetimizwa. Mungu amekuwa nasi sote. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. And that made me when we went to design a situation, a template where all questions from now onwards will be answered in YouTube. Maswali yote ambayo nitaulizwa kuanzia sasa hivi yatajibiwa YouTube, yatakuwa ni content YouTube, all questions. So I've created an all question document, as you can see here. I don't know if you can see it. If not, I'm just going to type it. So the document, if you can see it, is just a document whereby all the questions everybody asked, I'm tracking them and I'm going to do YouTube videos as an answer. Maswali yoyote ambayo nitaulizwa nitayarekodi in the template and will go to be part of the YouTube content. So we'll be answering the question as YouTube content. So all questions from today, when the National TV Monetization Day happened onwards, will be answered in the coming YouTube videos also. So I'm tracking all questions, like my brother Mamlek Sufian asked this question. Kidau, is that King Abdul Malik who spoke to Abraham, a Semitic people? This question was asked in the YouTube content Congress 20 in the comment section. Sasa swali hili mfano, maswali mfano kama hili swali aliuliza kaka yangu Malek Sufian ambalo lipo kwenye Congress 20 hapa. Ukienda kwenye list ya maswali here, you see the questions. So all those questions, I promised them they will be answered. This question will be answered in the coming video. Stay tuned. So maswali yote yatakuwa yanajibiwa katika mfumo wa video. So as watu wanavyoenda kuangalia yale maswali, so as when people go and watch those answers, they are also generating national wealth. Pia wanatengeneza pato la taifa ili kwa ajili ya kazi ya kitaifa. So all those questions, I'm going to track them. They are going to be tracked. The people who asked them, and I'm going to answer them as a video. Like also in the family assembly, there's our brother here called Fresh JP the Don from Jamaica. Ask this question to my Bantu family. I have a question. What tribes that the seers and prophet come from? The most, or is among all tribes to possess those same spiritual gifts? This was asked in the Family Assembly WhatsApp. So when you go to the Family Assembly WhatsApp, you'll see those questions there. You'll see those questions. So all these questions like this one here. So kwa hiyo maswali yote yaliyoulizwa katika platform zetu zote, iwe ni WhatsApp, iwe ni YouTube, iwe hata kama ni Instagram, iwe hata kama ni TikTok, tutakuwa tunaya track. We will track the questions and we'll answer them systematically as YouTube contents also. So kwa hiyo asanteni sana. Stay tuned, subscribe to our page, our national TV, sub_Sahara_Israelites. Subscribe to our channel here, but also make sure you view and share. Lakini pia hakikisha una view na kushare all our content. Share them, share them everywhere. Share them everywhere. Share to PLO Lumumba to know that he's an Israelite from the tribe of Ephraim. Mtumie PLO Lumumba ajue ni Mwanaisraeli kutoka kabila la Waluo la Ephraim. Share to Joshua Maponga and all the Zimbabweans so as they know that the Shona tribe of Karanga is coming from Benjamin, ili wajue kabila la Washona la Karanga linatoka kwa kabila la Benjamin. Share with the descendants of Oliver Mtukudzi. You can also come to our post. Unaweza kuja pia kwenye post yetu ukaona vitu vya posti. Share taarifa zetu zote. Share with General Abdurrahman Tiani. Also to know that he's coming from the Hausa tribe, the same tribe with Dangote, the Issachar tribe, the tribe which is the wealthiest in Africa, the richest tribe in Africa, which brings Dangote. Also, Abdurrahman Tiani is from this tribe. Ametokea kabila hilo, ili ajue na yeye ni kabila la Issachar. Share pia na our diaspora brothers to know watu wote wa diaspora, share with them to know that they are all coming from the tribe of Judah. So tumia ndugu zetu walioko Jamaica, Black America, Caribbeans, waliokuwa scattered in the four corners of the earth, those who are wale waliopelekwa utumwani kona nne za dunia, wajue hao ni kabila la Judah. Share with everybody. Share na kila mtu. Share with Julius Malema and the South Africans. Share na Julius Malema na South Africa wote wajue kuanza kwenye kabila la Lemba ni Levites and this is their uniform, na hizi ndo uniform zao. We have created tribal uniforms also. Share with Aliko Dangote To know he's coming from the Hausa tribe, the tribe of Issachar. Share with Aliko Dangote. So share na wote hawa, Aliko Dangote ajue mtoka kabila la Isakari. Share with PLO Lumumba. Share with all you can share. So by saying that, kwa kusema hayo, I again congratulate everyone, niwashukuru wote tena, na sasa tutengeneze taifa letu kupitia nyenzo zetu za kitaifa. Now let's rebuild our nation via our commonwealth, via our common platforms which are benefiting us all, ambayo inatufaidisha wote, which are benefiting us all, ambayo inatufaidisha wote, ambayo inatufaidisha wote. So thank you, brothers and sisters. May the Lord be with you all. And look, all who have asked my questions expect to be answered as videos content. Wote mliouliza maswali kuanzia leo kwenda mbele, tegemeeni atajibiwa kama video. So as it brings the records, it set the records of the people to not when people have similar questions, ili kama watu watakuwa na maswali ya kujirudia, wa tuwarify tu kwenye YouTube content, tuwarify kwenye YouTube content ya wajibu so that they can answer their questions. So by saying that, kwa hiyo kwa kusema hivyo, niwatakie wote, may I wish you all a good, niwatakie wote a good era, a new era. I wish you all a new era. Niwatakie wote Wanaisraeli wote a new era, the era of subs of Commonwealth. This is a new era of Commonwealth, the era of Arsareth Commonwealth, where all believers were together and had everything in common, ambapo waamini wote walikuwa pamoja na walikuwa na vitu vyote shirika. Shalom, Mungu awe nanyi yote. Tufunge kwa sala Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, bali utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Shalom, brothers and sisters. May the Lord be with you all. Welcome to the new era. We love you all. May the Lord be with you all. Shalom, Israelites.